Nashukuru sana kwa shirika ile tuletea vifaa, lakini zaidi tupate mafunzo. Tena nashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunasikia tu kwa wenzetu, lakini leo tumejaliwa, tumeletewa kwetu mradi. Kwa hiyo nasema tumeupokea kwa mikono miwili. Asanteni.
Kwa hapa leo tunatoa jumla ya mizinga 50 ambayo itaenda kuwasaidia wafuga nyuki 50 katika makundi yao mawili ya watu 25 25, lakini pia tunatoa ili tenki ambalo ni la kukusanyia hii asali. Kwa kila kikundi kitakuwa na tenki lake pamoja na kile kifaa cha kusukuma cha kuhakikisha kuna ile asali inakamuliwa kutoka kwenye masega ya nyuki. Na pia kuna vifaa vingine ambavyo ni kwa ajili ya kuchuja hiyo asali, kwa ajili ya kutolea masega kwenye mizinga. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo ni vya kisasa vitaweza kwenda kuwasaidia kuhakikisha kwamba ufugaji wa nyuki unaweza kuwa bora. Lakini pia lengo kubwa ni kwamba kupitia ufugaji wa nyuki waweze pia kulinda hii misitu ya mikoko ambayo mara nyingi wamekuwa wakiitumia kwa ajili ya kujipatia kipato kwa kukata na kutengeneza mikaa. Sasa kwa kufuga nyuki tunatarajia watapata kipato, lakini pia wataweza kuboresha afya zao, kwa sababu pia nyuki ni lishe nzuri kwa watu na kwa watoto pia. Na hii mizinga inaenda kutolewa pia katika wilaya zingine 5 ambazo huu mradi unatekelezwa. Hizo wilaya za Kilosa, Kilolo, Mbarali, Karatu pamoja na Same. Kama ilivyotolewa hapa na ndivyo pia ambavyo itaweza kutolewa kule, kwa sababu lengo pia ni kuhakikisha kwamba mazingira yetu, misitu yetu inatunzwa. Huu mradi labda kwa ufupi, huu mradi unatekelezwa katika sisi FAO tuna vitu tunaviita regions: Africa, Caribbean na Pacific. Kwa hiyo mradi unatekelezwa kwa Africa, Caribbean na Pacific. Na kwa Afrika tunazo nchi 4. Tuna Tanzania, tuna Zimbabwe, tuna Rwanda pamoja na Niger. Na kule Caribbean na Pacific kuna Saint Lucia pamoja na Solomon Islands. Sasa mradi kwa ujumla una jumla ya euro milioni 10 ambazo sasa zinaenda kutekeleza katika nchi zote hizi. Kwa Tanzania pesa ambayo imekuja kwa ajili ya kutekeleza mradi ni dola 750,000 ambazo ndo zimekuja kutekeleza huo mradi. Lakini vifaa peke yake hivi vimetumia dola 31,000 ambazo ukiziweka kwa pesa ya Tanzania ni zaidi ya milioni 75 ambazo ndo zimeweza kununua hivi vifaa vya mizinga ambavyo vinapelekwa katika hizi wilaya 6.
Pia kwa kuweza kupokea maelekezo ya serikali ambapo tumekuwa tukisisitizwa katika masuala mazima ya kulinda mikoko na kutunza mazingira. Kwa hiyo tuwaombe, tumeletewa hivi vifaa, tuvitunze. Ni vifaa vya kisasa kabisa na vizuri, tuvitunze, tushirikiane kwa pamoja makundi haya kuweza kuvuna hii asali, lakini kutunza mikoko kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu pia katika familia zetu, lakini pia katika ili eneo letu la Tundu Songani. Sambamba na hilo pia tuwaombe na tuwasisitize, kipindi hiki ni kipindi tuko kwenye kipindi cha mvua, tuendelee pia kushirikiana, kusaidia kuhakikisha kwamba majanga au maafa yanayotokea tunayaripoti kwenye vyombo husika vya serikali kwa muda sahihi ili tuweze kufanikisha kuondoa maafa. Sawa sawa, mvua zinanyesha, lakini pia tuimarishe ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Shule zimefunguliwa pia, na kama shule zimefunguliwa watoto wote, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisisitiza kwamba watoto wote waende shule. Watoto kuanzia umri wa miaka 5. Sawa? Awali miaka 5, darasa la kwanza miaka 6, tuhakikishe tunawapeleka watoto shule. Asibaki mtoto nyumbani kwa kisingizio cha kukosa sare za shule. Nendeni wapelekeni watoto shule, lakini pia ada, hatulipi ada, tunatakiwa watoto wote tuhakikishe wameenda shule.
Twende kama tuna changamoto tuwaone viongozi wetu wa serikali, watatusaidia na tuhakikishe kwamba watoto wetu wanakwenda shule. Kwa pamoja tunaweza kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, baba zangu, kaka zangu, tukatunze hivi vyombo, tukatunze mikoko yetu na tuhakikishe kuwa tunakuwa mabalozi wazuri. Tunaitangaza pia Tundwi yetu hii, tunaitangaza wilaya ya Kigamboni. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na tuwashukuru pia watu wa FAO pamoja na watu wa Umoja wa Ulaya. Asanteni sana.
Naitwa Makambi. Kuleta vifaa hivi. Hivi vifaa vituendeshe maisha yetu na vizazi vyetu na wajukuu zetu. Tunashukuru sana. Vitawasaidia baada ya kutunza, wavitunze hivi vifaa, watunze mikoko, watengeneze vizuri nyuki, tupate asali. Tunapopata asali na familia yetu ndio itapopata kipato.
Kumbushe majina yako.
Eh?
Majina yako.
Majina yangu Rehema Kambi, jina la mabano Malosa. Kutoka Tundwi Songani, kata Pemba Mnazi. Ni mzaliwa na mwenyeji.
Kwa majina naitwa Rajabu Ali Kipazi. Nashukuru kwa ushirikiano wao kwa kutuletea wageni kuja kututembelea kwenye mtaa wetu wa Tundwi Songani. Nashukuru kwa kutuletea mizinga, kwa kutujali, kwa kututhamini ili tuweze kuendeleza vipato. Niseme kuwashukuru wote wageni waalikwa mlokuja, karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.